Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Haruni, kanisa la Unyakuo, The Rapture Ministry. Niko hapa mbele yenu. Nataka kuzungumzia swala la uvaaji. Hili ni swala ambalo watu sijui hawaoni maandiko, wakati Mungu ametupa Biblia ambayo ndio mwongozo wa kutuongoza. Akatupa na Roho Mtakatifu ambaye ni mfundishaji. Unapolisoma lile neno, Roho Mtakatifu anakufundisha. Lakini tunaona watu wanalitaja jina la Yesu, lakini mionekano yao iko tofauti kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba kabla hujaokoka ulikuwa na muonekano ambao ni wa kidunia. Ulikuwa na muonekano ambao unakutambulisha kwamba wewe ni wa dunia. Lakini ukishaokoka inatakiwa ubadilike. Ubadilike kwa sababu yule ambaye unamtangaza inatakiwa umuige yeye, uwe kama yeye alivyo. Unapoitwa Mkristo, ina maana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ambao tabia zako, muonekano wako, kauli zako inatakiwa ziwe kama za Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hivi tunaona watu wanalitaja jina la Yesu, lakini mienendo yao katika mionekano yao iko tofauti kabisa na mtu ambaye anaukiri Kristo. Iko kinyume kabisa. Watu wanaenda makanisani, madhabahuni, wamevaa nguo ambazo sio hazistahili kwa mtu ambaye anajiita Mkristo. Wanalitukanisha jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana asifiwe. Alafu ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2:9 anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani. Bwana asifiwe. Lakini sasa haya maandiko inaonekana kwamba ni kama watu hawana macho ya kuona, lakini macho wanayo, wanafanya tu ukatili, wanakatili. Bwana asifiwe sana.
Haya maandiko yanakataza Mkristo kujipamba, kusuka nywele, lakini watu wanasuka nywele, wanavaa wanavyotaka wao. Haya maandiko inaonekana hata wachungaji wao sijui hawayaone haya maandiko. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaja ukaikosa mbingu kwa sababu ya ujeuri. Utapungukiwa nini endapo utaacha hivi vitu? Ukose mbingu kwa sababu ya hivi vitu. Bwana asifiwe sana. Jitahidini kujitenga na mambo ya dunia hii, ili sala zenu na maombi yenu yakubalike mbele za Mungu. Unaweza ukawa unamuomba Mungu, Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nitatulie shida hii. Ukawa matatizo yako hayatatuliki kutokana kwamba mionekano yako na mionekano yako unavyoonekana, jinsi unavyoenenda mbele za Mungu uko tofauti. Mavazi yanaweza yakawa sababu ya kukutia unajisi. Bwana asifiwe. Juu ya mavazi na haya mapambo ni vitu ambavyo watu wanaona ni wanakatili, hawataki kufata kuishika Biblia, kwa sababu sisi inatakiwa tuliishi neno la Mungu kikweli kweli, kama Wakristo, kama wanafunzi wa Yesu. Petro kipindi wamemkamata Yesu, wale Wayahudi walimuuliza, na wewe uko pamoja na huyu? Petro alikataa kwa sababu aliona akikubali watamkamata naye wampige. Lakini kwa sababu aliogopa mijeledi ile akakataa, lakini walimtambua kwa matendo yake, kwa muonekano wake, jinsi alivyokuwa anaonekana na jinsi alivyokuwa amevaa na jinsi alivyokuwa anatembea. Wakasema, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, mbona kutembea kwako unatembea kama Yesu? Petro akaamua kuondoka. Kwa hiyo mavazi ni kitambulisho ambacho kinamtambulisha mtu kwamba huyu anafanya kazi fulani. Bwana asifiwe. Nisome, tuangalie katika kitabu cha Torati 22, Torati 22:5. Biblia inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo. Na maana kitu chukizo ni dhambi. Hata mbinguni huendi. Mbinguni huwezi ukaingia mbinguni, kwa sababu una muonekano wa kidunia, una muonekano wa kidunia ambao utambulishi kuwa wewe ni wa mbinguni. Kwa hapa tunafanya maandalizi. Maandalizi. Maandalizi ni kitu ambacho unajiandaa kule utakakoenda. Unakuwa ulishajiandaa, ulishajipanga. Kwa hiyo uwezo ukawa na muonekano wa namna hii alafu useme kwamba utaenda mbinguni. Uwezo ukaenda mbinguni. Unavaa nguo za kikahaba useme kwamba utaenda mbinguni. Uwezo ukaenda mbinguni. Mkristo unayetaka kwenda mbinguni inatakiwa ubadilike. Ukubali kuitwa ukubali kuitwa mshamba, ukubali kudharaulika, ukubali kila aina yoyote ile ya nani ya kusemwa, kwa sababu usipokubaliana na hivyo vitu utaifata dunia hii, na hivi vitu vya dunia hii ni vya kupita. Achana navyo, havina faida yoyote. Wachungaji wapo, haya maandiko inaonekana wanayaruka tu, Na washirika sijui wasomi Biblia hawaoni, Wanasoma tu maandiko ya mafanikio tu, mafanikio tu, mafanikio tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo kabisa unataka kuifuata njia ya Mungu kweli, inatakiwa hivi vitu uachane navyo. Haya mapambo na haya mavazi mnayovaa, hii mitindo ya kuzimu hii ni mitindo ya kuzimu ambayo inawatambulisha kwamba ninyi sio wa mbinguni, ni wa hapa hapa. Mwisho wenu, mwisho ukifika, ina maana unaenda kule ambako umechagua. Hawa wanaovaa mavazi ya kujichola, wanaovaa mavazi, unakuta mtu amevaa kimini alafu anajiita Mkristo, amevaa suruali anajiita Mkristo. Wako kanisani ni kama wako kwenye disco. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hapa Mathayo 5, 28. Mathayo 5:28 anasema hivi: lakini mimi nawaambia, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mavazi kahaba anapovaa, aweza akavaa dela anapoenda kazini. Lazima avae nguo za kumshawishi mwanaume ili ashawishike kizinaa. Kwa hiyo na mtu ambao umeokoka unavaa nguo za kikahaba, ina maana wewe unazini moyoni mwako, huendi mbinguni. Mbinguni huendi. Inatakiwa mvae nguo za kujistiri, za kustiri miili yenu, za kujistiri, nguo za heshima, nguo ambazo zinakutambulisha kwamba wewe ni Mkristo ambaye unamcha Mungu katika roho na kweli. Wengine wanasema kwamba Mungu angalii mavazi, anaangalia moyo. Mnajidanganya. Mungu anaangalia vyote, kwa sababu huu mwili ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu. Huu mwili ni hekalu la Mungu. Inatakiwa, na huu mwili umeazimwa tu. Mungu anaishi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kama umeazimwa, usiuchafue huu mwili na tamaa zako za kidunia hii. Kama unafanya hivyo, utakachokutana nacho huko mbele, sisi hatupo. Lazima tukwambie ukweli. Haya maandiko ndio mwongozo, ndio ramani ya kutusogeza mbele za Mungu, ili siku ile itakapofika tukamuone Mungu. Kahaba anapovaa zile nguo anakuwa amefikiria kwamba nikivaa hii nguo tayari nitamshawishi yule mtu hata kama sijamwambia neno lolote. Yaani ule muonekano tu akishaona tayari yule mtu mko ibadani, anamtoa kwenye uwepo wa Mungu, anamtoa kwenye uwepo, anaanza kufikiria mambo ya zinaa zinaa, wako ibadani. Ibada tayari inakuwa imeshavurugika. Sasa kwa sababu ni vile vitu ambavyo havionekani kwa macho haya, watu wanaona ni kawaida tu, ni kawaida tu. Kwa nini haya maandiko yaandikwe? Kwa nini haya maandiko yaendelee kuishi mpaka hivi? Mtu mwingine anasema kwamba hayo maandiko aliwaandikia watu wa zamani. Hakuna cha zamani wala nini, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo inatakiwa kuangalia haya maandiko kama kweli unataka kwenda mbinguni. Hivi vitu uachane navyo. Ujifanye mjinga. Ujifanye mjinga kabisa. Kwa sababu kahaba ni mtu ambaye anajiandaa. Anakuwa anajua kwamba nikivaa nguo hii tayari nitamshawishi mwanaume, atashawishika hata kama sijamsemesha, hata kama sijafanya nini. Kwa hiyo macho tu yakishaona tu pale tayari anashawishika, anatoka kwenye uwepo, anaanza kufikiria vitu vingine. Unakuta mtu Ni mke wa mtu. Ni mke wa mtu kabisa. Lakini unakuta mavazi yake hayaendani kabisa. Na wengine wanapoenda kanisani ndipo wanavaa nguo za kujistiri, lakini wakiwa huko mitaani wanavaa nguo ambazo sio kabisa. Unakuta mtu amevaa suruali, unakutana naye amevaa suruali, amevaa kimini, mapaja yako nje. Kumwabudu Mungu ni muda wote. Sisi ni nuru. Ni nuru ambayo inatakiwa tuangaze muda wote. Kwa wale ambao bado hawajamjua huyu Yesu, wamjue. Hata kama hatujawaambia chochote, hatujawaambia neno lolote, lakini wamjue Mungu kwa kauli zetu na kwa muonekano wetu. Kwa kauli zetu na kwa muonekano wetu. Sasa wewe unaonekana kikahaba, utamhubiria nani? Uko kikahaba kahaba, utamhubiria nani? Nani atakusikiliza? Huku mapaja yako nje. Wapi na wapi? Ni kitu ambacho hakipo. Angalieni haya mambo. Jirekebisheni. Hizi ni nyakati za mwisho ambazo inatakiwa mtu kujiandaa, kujiweka sawa. Msifate mambo ya dunia hii. Badilikeni. Someni Biblia. Haya maneno yote haya yaliyoandikwa humu ni kwa ajili yetu sisi, ili tupate kumjua Mungu na kumsogelea Mungu. Uwezo ukaenda kwenye mji wa watu, hujajiandaa, hujajua nani atakupokea. Inatakiwa kujiandaa. Unajiandaa. Unajiandaa vipi? Unakuwa mtakatifu. Muonekano wako, kauli zako, mavazi yako. Hata siku ile tutakapofika mbinguni, uwe tayari toka huku ulishajiandaa, uko sawa, uko sawa, uko vizuri. Uwezo ukasema kwamba siku ile ndo utabadilika. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Na wachungaji wenu ambao hawataki kuambia ukweli, wanazidi kugunaguna tu, wanaruka maandiko, na nyinyi hamtaki kusoma Biblia ili mjue. Wako kwa ajili ya sadaka zenu tu, wako kwa ajili ya sadaka zenu, kwa sababu wanaogopa kusema ukweli. Wakisema ukweli, anajua kwamba utakimbia kanisa ukaanze kutoa sadaka sehemu nyingine. Mjue kwamba wanawapoteza. Inatakiwa ujiangalie wewe mwenyewe kwanza. Kwanza wachungaji wa namna hiyo, mchungaji ambaye hataki kusema ukweli, anakaa kimya, anaruka maandiko, anaogopa kwamba nikisema ukweli washirika watatimuka kanisani, watanikimbia. Huyo hana nia mbaya, hana nia nzuri na wewe. Anataka kupoteza, anataka kupeleka jehanamu. Kwa hiyo inatakiwa kujiangalia. Msome Biblia, kwa sababu Biblia ndio tuliopewa na Mungu, ndio ramani ya kutupeleka, ndio njia. Tumepewa Biblia, tukapewa na Roho Mtakatifu wa kutufundisha, lakini hivi vitu vyote hivi mnapuuzia, mnafuata mambo ya dunia hii. Haya mapambo mnayojipamba, mnatundika maeleni, mnavaa mawigi, hamjui hata yanatoka wapi, mnaweka weka tu. Ina maana mnaona kwamba Mungu aliyeumba wazungu, akaumba Wahindi, akaumba Waarabu, alikosea, akaumba na sisi. Wazungu wana nywele zao, Waarabu wana nywele zao, na hao Wahindi wana nywele zao, na sisi. Lakini nyinyi mnaona kwamba Mungu aliwakosea katika kuwaumba hivi. Mnaanza kujichubua, mnaanza kupaka vitu vya kupakaa. Hamjui kwamba hivyo vitu ni milango ambayo shetani anaingia kwenye miili yenu. Acheni hivyo vitu. Ndio maana matatizo hayaishi. Hata wakuombee namna gani watumishi wa Mungu, lakini haufunguliwi kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo mlishaweka kwenye miili yenu. Hiyo ndio milango ambao mapepo na majini yanaingia kwenye miili yenu, yanawatesa usiku na mchana. Achaneni na hivyo vitu. Mungu mwenyewe hapendi hivyo vitu kabisa, acheni. Mbadilike. Ukiona mchungaji ambaye hakwambii ukweli, na maana hakutakii mema, anataka upotee. Hapa duniani tupo kwa muda mfupi sana, tupo kwa muda, sisi ni wapitaji. Huko ndo tutaishi milele. Sasa ikionekana kwamba wewe umeenda huko ukaishi milele kwa sababu ya hivi vijimambo mambo ambavyo havina hata faida yoyote, havina thamani.
Badilikeni. Someni Biblia muijue kweli. Wapo watu wanajifanya wachungaji lakini ni wa uongo. Hawana nia nzuri na nyinyi. Msome Biblia. Tuangalie tena katika Mithali 7:10. Mithali 7:10. Anasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Bwana asifiwe. Ina maana kumbe kuna mavazi ya kikahaba. Mjue hilo kwamba kuna na mavazi ya kikahaba ambayo hayatakiwi kwa mtu ambaye analitaja jina la Yesu, ambaye anajiita kuwa Mkristo. Kuna mavazi ya kikahaba. Hayo mavazi mnayovaa, hayo masuruali yanayochora miili yenu, nakuta yamekuchora kila kona ya mwili yamekuchora. Hayo mavazi kwa Mkristo anayejiita mwanafunzi wa Yesu hayatakiwi. Hayatakiwi kabisa. Hayatakiwi hata kidogo. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Hawezi kukaa ndani yako wakati wewe unavaa mavazi ambayo hayampendezi Mungu. Mungu amekataza kwamba usivae hivi na wewe unavaa. Mungu amekwambia usivae hiki na wewe unavaa. Mungu atakaa ndani yako? Wewe ni hekalu la Mungu. Na mtu akiharibu hilo hekalu naye ataharibiwa. Kwa hiyo Mungu aweze akakaa ndani yako. Kinachokaa ndani yako ni mapepo tu na majini kwenye mwili wako. Ndio maana matatizo hayaishi. Kwa sababu vile vitu unapovichukua na kuviweka kwenye mwili wako tayari ni milango. Unafungua mlango wa kusema mapepo njooni. Bwana asifiwe sana. Unafungulia mapepo mlango, yanaingia ndani yako, yanaishi. Mlikuwa mnaishi na mume wako vizuri tu, tayari yanaanza kukutia kiburi, ujeuri, ubishi. Matokeo yake ndoa inakuwa haieleweki, inakuwa ni vurugu vurugu tu. Bwana asifiwe sana. Mavazi ya kikahaba hayatakiwi kwa Mkristo anayekiri uchaji wa Mungu, anayejiita Mkristo, haitakiwi. Ukiona mchungaji ambaye anaacha hivi vitu washirika wake wavae, jua kwamba huyu ni wa uongo. Ni wa uongo kabisa. Kwa sababu gani? Sisi mwongozo wetu ni hii Biblia. Unapolisoma hili neno, Roho Mtakatifu naye anaanza kukufundisha na kukufafanulia zaidi, lakini watu wanatafsiri maandiko vingine. Kusudi kwamba wanaogopa akisema ukweli mshirika atakimbia ili aache kupata sadaka, au wako kimaslahi kwa ajili ya dunia hii. Kama kabisa unataka kuiona mbingu, achana na hivi vitu. Achana na hivi vitu. Na nyinyi wanaume ambao mnavaa katakei, wanaita katakei, mlegezo, au suruali za kujibana ili aonekane handsome, sijui wanaita handsome. Na nyinyi ni sawa na wale wanaojipamba, wale wanaojipodoa, ni sawa sawa, kwa sababu mtu unaponyoa nywele zako tofauti na maelekezo, tayari unamkosea Mungu. Ukisoma katika Walawi, ngoja niwasomee Walawi. Walawi 19, 19:27. Anasema hivi: msinyoe denge pembe za vichwa vichwani, msinyoe denge pembe za vichwani, Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Lakini haya maandiko yote hamuyaoni. Mchungaji akiwasomea andiko la uongo la kusema kwamba pokea muujiza, mnalizika. Haya maandiko yote haya hamuyaoni. Mkristo haitakiwi kunyoa denge. Hivi vitu ni vya watu wale ambao wako nje na Yesu, ambao wako nje. Kizuri imeandika Biblia, imeandikwa, sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Wengine ni wasindikizaji tu. Kwa hiyo inatakiwa ujiangalie wewe mwenyewe, ujipende. Kujipenda ni kuachana na haya mambo ya dunia. Anasema, narudia ili andiko la Wakorinto wa pili. Nilisoma mwanzo, Wakorinto wa pili. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukishaokoka tu tayari umeshakuwa kiumbe kingine. Kama ulikuwa unavaa mlegezo, kama ulikuwa unanyoa hivi nywele zako zimekuwa za kihunihuni, unanyoa denge, hivyo vitu vya kuachana navyo, umeshakuwa kiumbe kipya. Inatakiwa uwe na muonekano wa Kikristo, Wa mtu anayemcha Mungu, wa mtu anayemcha Mungu, kwa sababu sisi ni taa, ni taa ambayo inamulika. Kwa wale ambao bado hawajamjua huyu Yesu, wamjue huyu Yesu kwa muonekano, kwa matendo, kwa kauli. Hivi vitu ni vya kuachana navyo. Ni milango, ni milango, ni vya watu wa dunia hii ambao wanamkataa Yesu. Sasa Mkristo kabisa unakuta watu wako kanisani lakini wamenyoa kihunihuni. Wamenyoa kihuni. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako kweli? We muonekano wako, huo mwili wako sio wa kwako, sio wako, ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Mungu. Huo mwili umeazimwa tu, umeazimwa. Kwa sasa wewe mwili umeazimwa, alafu wewe unafanya vya kufanya, unaweka, unapaka vya kupaka, wakati nyumba sio ya kwako. Wapi na wapi? Bwana asifiwe sana. Na nimalizie andiko moja hapa, Warumi 1:24. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Bwana asifiwe sana. Yale mambo unayowafanya yale, Mungu anakuangalia tu. Wewe unaona vile anavyokupa uzima, vile ambavyo ukiumwa unapona, lakini wewe unasema haya maombi ninayoomba Mungu ndiye ananijibu. Kumbe sio kabisa. Mungu anakusubiri siku ile ifike ndo uone utakachoenda kukutana nacho huko usipoachana na hivi vitu. Kwa hiyo inatakiwa kujiangalia sana. Usome Biblia ili usije ukadanganywa. Usome Biblia usije ukadanganywa.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa. Ina maana Mungu amewaacha katika tamaa. Hii si majeuli. Mungu amewaacha katika tamaa za mioyo yenu. Mnafuata mnavyotaka. Maandiko yanasema hivi na nyie mnatafsiri mnavyotaka. Maandiko yanasema hivi na nyie mnatafsiri. Watumishi wa Mungu wanawaambia hivi na nyie mnataka hivi, ambavyo miili yenu inawasukuma. Lakini siku ile ikifika, utaenda na njia uliochagua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nimalizie Warumi hiyo hiyo 9:20. Kwa wale wanaojipamba, wale wanaojichubua, wanaotaka kuwa kama, wanataka wanajifananisha na wazungu, sijui na Wahindi, na Waarabu wanavyohangaika. Warumi 9:20 anasema, la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Ina maana wewe unapojichubua, unapobandika kope, unapovaa wigi, unapobandika kucha, ina maana unamkosoa Mungu. Unamwambia Mungu kwamba Mungu, hukuniumba vizuri. Hukuniumba vizuri. Kwa hiyo unamkosoa Mungu. Sasa utakachoenda kukutana nacho hapo usiporudi kwenye mstari utubu. Sisi tumeshasema na tutazidi kusema mpaka Yesu mwenyewe atakaporudi kuja kusema, jamani, muda umeisha. Bwana awabariki. Bwana awabariki kwa neno lake. Mwenye sikio na asikie. Amen.